Kuna kipindi unapitia maumivu makali kwenye maisha yako na mpaka unaona kwa nini hivi, lakini usijali, Mungu anayamaliza yote. Kuna wakati unapitia changamoto, sio Mungu amekuacha, Mungu anakuandaa.
Ndiyo.
Mama mzazi yuko wapi? Mama mzazi, mama mzazi, mama mzazi yuko Morogoro.
Morogoro. Ndiyo.
Mama anaishi Morogoro na baba Morogoro, na wote wako pamoja.
Ndiyo. Morogoro.
Kwa sababu na kitu nakiona, ndio maana nimeuliza swali, kwa sababu namuona mama pembeni na baba namuona pembeni, na wewe sasa hivi una jukumu kubwa la kuombea familia yako.
Hapana.
Babako na mamako hawapo kwenye mahusiano mazuri, lakini usijali, wa pili kuzaliwa.
Ndiyo.
Eh?
Ndiyo.
Eh?
Wa pili.
Wewe wa pili. Can I prophesy? Prophesy. Power. Ni mara yako ya kwanza kufika hapa.
Ndiyo.
Hatujawahi kuongea. Mungu anafungua maisha yako leo katika jina la Yesu. Prophesy. Alafu usiache kumwomba Mungu. Usiache kumwomba kwa sababu nakiona kitu cha Mungu ndani yako cha uombaji, lakini wewe unaweza kujidharau ukajiona tu kawaida kawaida. Umenisikia ninachokisema?
Ndiyo.
Lakini Mungu ni mwema. Morogoro, Dar es Salaam. Morogoro, Dar es Salaam. Dar es Salaam kuna nini?
Kuna mdogo wangu
Anafanya nini mdogo wako?
anafanya kazi Dar es Salaam.
Anafanya kazi Dar es Salaam. Yuko Dar es Salaam. Lakini mbona naona mazungumzo na wewe, kuna issue gani kati ya wewe na mdogo wako?
Kwa nini?
Mnaongea issue ya unaongea unataka una mpango kwenda Dar es Salaam?
Hapana.
Hauna mpango. Na hajakwambia chochote kuhusu habari ya Dar es Salaam.
Sina. Hapana.
Kuna kitu nakiona kinaibuka kwako Dar es Salaam. Umeolewa?
Hapana.
Hujaolewa. Una mchumba?
Hapana.
Huna mchumba. Umempeleka wapi? Hauna. Na hujakuwa na mchumba.
Niliwahi kuwa na
Umempeleka wapi wewe unamtaka?
tumetengana.
Mmetengana.
Ndiyo.
Ameenda pembeni. Kwenye ulimwengu wa roho, I hear a name Kelvin, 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 Kelvin. Sijui nani Kelvin kwako. I hear a name Kelvin. Naomba uandike hili jina. Naomba uandike hili jina. Mara nyingi wanasemaga andika jina fulani. Prophesy. Wewe Kelvin unamjua humjui? Jesus. Andika hili jina. Kuna kitu Mungu anakwenda kufanya. Kuna watu mara ngapi wanasema bwana andika jina fulani. Na kweli inatokea na wanakuja wanashuhudia hapa. Ilikuwa siku fulani tarehe fulani lakini fanye kwaya.
Hapana.
Hujawahi kuimba.
Ndiyo.
Na usikii kuimba.
Hapana.
Hausikii kuimba.
Hapana.
Hausikii kuimba. Yaani huyu dada angeatengelejua. Anasema hasikii chochote, hasikii. Lakini itafikia wakati atafanyaje? Atasikia. Power. Hata sisi wenyewe tulikuwa hivyo hivyo.
Amen.
Alikuwa tusikii. Utaambiwa nini? Niko na mwaka alikuwa wakati tumeanza kuokoka koka hivi. Wenzangu wakaenda kubatizwa, mimi nikakimbia. Maji mengi, nikatoroka. Lakini ikafikia wakati mimi mwenyewe, yako wapi maji? Yako wapi maji? Yako wapi? Moja kwa moja ukajikuta unafanyaje? Unanyooka mwenyewe. Wewe power. Wewe ni wa pili kuzaliwa.
Ndiyo.
Lakini Mungu anakwenda kukubariki. Hata kama ni wa pili, lakini Mungu anakwenda kukubariki. Umenisikia? Wala usijali. Iko neema ya Mungu kwako. Wewe unaona kawaida kawaida tu. Na umekuja mahali hapa unataka kujua Mungu afanye nini kwenye maisha yako. Mungu anakwenda kutenda. Umenisikia? Usijali. Sijajua, njoo nikwambie, sogea hapa mbele. Kuna herufi J. Herufi J, herufi J. Sio ni jina la nani?
Babangu John.
John, anaitwa nani? John. Can I prophesy? Babako sasa anaitwa John.
Ndiyo.
Lakini iko changamoto. Kwenye ulimwengu wa roho namuona John. Alafu naona changamoto kwenye moyo. Naiona pressure. Naiona pressure kwa baba yako mzazi. Muombee sana. Umenisikia? Lakini wakati Mungu ananiambia kuna John, lakini kuna M, kuna M, kuna M, kuna M, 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 M. Sio ni jina la nani? M, M.
Mamangu
Lakini sio mamako. Anaitwa nani?
Morisia.
Morisia. Can I prophesy? Prophesy. Shout glory, glory. Pigia Yesu makofi mazuri hapo. Power. Ombea sana familia yako. Umesikia?
Sawa.
Muombee sana na mama yako. Kwenye mikono yako naiona biashara, lakini biashara sasa hivi hamna. Naiona neema ya biashara kwako. Ushafanya biashara?
Ndiyo.
Ushafanya biashara?
Ndiyo.
Lakini sasa hivi kwa nini ufanye biashara?
Sifanyi tena.
Alafu kwenye ulimwengu wa roho naona saluni, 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 saluni. Sijui ushafungua lakini I see a saloon. Naiona saluni. Na Mungu atafanya. Sio hii ndogo ndogo, saluni kubwa tu. Na wewe kama uko mahali hapa ni fanya biashara.